Ijabat ad-du'a, hali muislamu anahimizwa itafuta hali hii ili kumwomba ndani yake Allah jalla jalalu, sababu ni wakati wa qabul au ni hali ya qabul, ni hal as-sujud, halu as-sujud. Faqad jaa fi sahih Muslim min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu aqrab an nabii sallallahu alayhi wasallam qala aqrab ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Pahala au hali ambayo anakuwa mja karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala Mola wake, wa huwa sajid, anapokuwa katika sujud. Fa akthiru ad-du'a. Haya ni maneno ya Mtume alayhi wasallam, awaambia Waislamu fa akthiru ad-du'a, kwa hivyo kithirisheni katika dua kumuomba Allah jalla jalalu mnapokuwa katika sujud. Hapo hapo katika sahih Muslim kadhalika min hadith Abi Hurairah يقول النبي صلى الله عليه وسلم ala wa inni nuhitu an aqra'a al-Qur'an raki'an au sajidan. Nimekatazwa. Mtume alayhi wasallam anasema, yani Allah jalla jalaluhu amemkataza mtume wake sallallahu alayhi wasallam asisome Qur'ani hali ya kuwa ana rukuu au ana sujud. Hakuna kusoma Qur'ani katika rukuu wala katika sujud. Mtume anasema alayhi salatu wasalam, ala wa inni nuhitu an aqra'a al-Qur'an fi ruku'i was-sujud. Kisha anabainisha asema fa amma ar-ruku', napokuwa katika rukuu, fa'azzimu fihi ar-rabb, mumadhimishe Allah subhanahu wa ta'ala, mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake za ukubwa na utukufu. Subhana rabbiyal azim, mumadhimishe Allah jalla jalaluhu. Ma aina fi ayi hal fi ruku'. Thumma qala wa amma sujud, lakini mnapokuwa katika sujud fajtahidu fi du'a. Kule katika ile hadithi ya kwanza tumesema fa akthiru ad-du'a, hapa yakulu alayhi salatu wasalam fajtahidu, mnapokuwa katika sujud jitahidini katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. Faqaminun an yustajaba lakum, ay hariyun ay jadirun bi an yustajaba lakum, pana uwezekano mkubwa sana wa Allah subhanahu wa ta'ala kuitikia maombi yenu pindi mnapoomba katika sujud. Kwa hivyo ile hali inapokuwa Muislamu katika sujud yuko pahala pakubwa sana mbele ya Allah jalla jalalu, kwa sababu yuko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwanadamu umeteremka katika level ya chini kabisa katika ardhi hii, na unapokuwa katika level ya chini kabisa katika ardhi hii ndipo unapokuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala aliye juu kabisa. Angalieni haya mambo, angalieni, fikiria haya maana kwa makini. Wakati wewe umekwenda chini kabisa, bapa lako la uso limegusa ardhi, ndipo unapokuwa karibu zaidi kuliko kumesimama, ndipo unapokuwa pale chini karibu zaidi na yule al-a'la aliye juu fauka sab'i samawati subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Kwa hivyo tunapokuwa pale, Muislamu anahimizwa kukithirisha dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kula ma yurid, kula ma yasha. Ndio hapa kuna tokea swala la baadhi ya ndugu zetu wanauliza, kwa kuwa hali hii ni hali iliyohimizwa sisi Muislamu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika sala na hususan katika sujud. Sasa Muislamu hafahamu lugha ya Kiarabu, haijui lugha ya Kiarabu vizuri, fahal yajuzu an yad'u Allah subhanahu wa ta'ala bighairi al-arabiyya? Je, afaa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua bila ya lugha, kutumia lugha ya Kiarabu? Aljawab, in kana la yujidu al-arabiyya wala yafham al-arabiyya wala yastati'u an yantiqa bil-arabiyya fi du'a'ihi, ikiwa hawezi kuzungumza lugha ya Kiarabu katika dua yake kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala lile atakalo, jaza lahu an yad'u Allah bima yasha min al-lughat, aweza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha yoyote atakayo. Mafahamiana? Aweza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha yoyote atakayo, bora tu usinyanyue sauti. Tad'u Allah khafitan khafiyan mukhfiyan sautak, sauti yako ikiwa iko chini unamwomba Allah kwa lugha yoyote utakayo. Allah subhanahu wa ta'ala yafham.
Lugha za kila kiumbe. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Hamfahamu tasbihi zao. Ndege ana tasbihi yake, wewe huelewi tasbihi ya ndege, anayeelewa ni Allah jalla jalalu. Majabali yana tasbih, wewe huelewi tasbihi ya majabali, Allah anaelewa. Ardhi inamsabih Allah subhana, mawingu yanamsabih Allah subhana, miti inamsabih Allah. Ma nafqah nahn tasbiha, Allah subhanahu wa ta'ala yafqahu wa ya'lam tasbiha wa du'a kulli makhluq. Kila kiumbe kwa kila lugha anayoomba nayo jalla jalalu. Kwa hivyo kule kutojua kwako lugha ya Kiarabu isiwe ni sababu ya Muislamu kutomlekea Mola wake jalla jalalu kumuomba. Wa hadha ma alayhi jumhur ahli alilm, jumhur ahli alilm. Lakini yule ajuae lugha ya Kiarabu itakuwa kwake ni makosa. Kiwa wajua lugha ya Kiarabu ukasema maadamu yafaa lugha ya Kiswahili ngoja mniombe lugha ya Kiswahili. Anta ta'lam al-arabiyya wa tantiq bil arabiyya, unafahamu unaweza kutamka lugha ya Kiarabu, omba kwa lugha ya Kiarabu. Hii ni kwa yule asojua lugha ya Kiarabu na huko pengine anajifundisha kidogo kidogo ile lugha ya Kiarabu. Kisha wanazuoni wakahimiza kwamba yule asojua lugha ya Kiarabu anapomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye bidii amuombe maneno karibu na yale aliyokuwa akiyaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni bora zaidi. Maana ma daa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam khairu du'a, wallahi ya ikhwan, khairu du'a ma daa bihi nabiy sallallahu alaihi wasallam. Bora wa dua ni ile aliyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na yale aliyotufundisha Allah jalla jalalu fi madha, fi kitabihi al-majid. Hutohitajia dua nyingine yote isipokuwa katika mambo pengine machache madogo ambayo labda wewe mwenyewe waona kwamba hujaona dua ya Mtume ameomba vipi, pengine inabidi useme maneno yako. Lakini ma taraka lana nabiy sallallahu alayhi wasallam illa an-nazr al-yasir fi du'a la yakadu yudhkar, la yakadu yudhkar, ma taraka shay'an an-nabi alayhi salatu wasallam. Jambo gani ambalo wewe wataka kujikinga nalo hakujikinga nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jambo gani la khairi wewe wataka kuliomba hakuliomba Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mpaka mwisho akakupa dua ambayo hiyo dua yaitwa jami'an shamilan na yani mukammilan mutammiman, dua inayokusanya kila kitu. Hakuna jambo ambalo linaweza kutoa hadithi katika hadithi ya Mtume alayhi salam mbali na ile dua iliyo kwenye aya ya Qur'an. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Aya nambari 200 na 201 suratul Baqara. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akatufundisha tuombe tuseme Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi, min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi. Sasa wewe niambie ni khairi gani ambayo haitaingia katika hii dua, na ni shari ipi ambayo haitaingia katika hii dua? Jami'an shamilan. Hutohitajia kitabu cha shekhe mwingine yoyote. Katika vile vitabu vya dua vinavyoandikwa, dua ya shekhe sijui gani, dua ya sijui ya wali gani, dua sijui ya al-Habib fulan, dua sijui ni majina haya tuyataja nyingi. Na zile dua zimetungwa za mwanadamu, amezitunga yeye yule shekhe aliyetunga yale maneno na zile dua, pamoja na baadhi ya mukhalafat zilizoko katika zile adhiya. Masiku kadhaa hivi nyuma, moja katika akhawat amenitumia message, ndani yake ni risala katika kitabu cha dua anachosoma. Asema hii, auliza hii dua nayo ni vipi nafaa kuisoma? Nikitizama ile dua nimesahau kuiandika pahala. Ya vile zilivyotumiwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, fihi nadhar wa fihi mukhalafa ma thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam An yusaf Allah jalla jalalu bihadhihi asifa au bihadhihi tariqa au bihadha al-uslub. Haijathubutu kamwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amemsifu Mola wake jinsi vile ilivyosifiwa katika ile dua. Zile sifa zimebaranganishwa, ikatiwa huku ikatolewa huku. Ma yaliq billahi jalla jalalu. Hakuna anayeweza kumsifu Mola subhanahu wa ta'ala Allah jalla jalalu zaidi ya Mtume. Yupo anayeweza kumsifu Mola wake subhanahu wa ta'ala akthar mimma wasafahu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam? Hal hunak ahad? Ma fi ahad. Wasafa rabbah jalla jalalu akthar min nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Limadha? Li'annahu a'lam bi rabbih. Yeye ndiye amjuaye Allah jalla jalalu zaidi kuliko kiumbe mwingine yote. Kwa hivyo kule kumsifu kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam Mola wake ndio iliyo sawa zaidi na ndio iliyo bora zaidi. Hatuwezi kukeuka hayo. Hatuwezi kuyakeuka.